Lakini sisi Mwanza katupa bilioni 20.5 kwa ajili ya madarasa. Na hapa Mwanza tunajenga madarasa 1017, na hapa kwenye jiji Nyamagana mmepewa shilingi bilioni 1.96 ambapo mnajenga madarasa ya kawaida 39 kwa kutumia shilingi milioni 780. Lakini mnajenga magorofa 13 yenye madarasa 64. Hii ni awamu ya kwanza ambapo mtatumia bilioni 1.9. Lakini haya magorofa mnayaweka katika uendelezo ambao baadaye mkiendeleza mnaweza kupata magorofa 256. Haya ndio matumizi bora ya ardhi. Ardhi chini haipanuki. Sasa ubunifu pekee ni kupeleka majengo juu. Ardhi ipo kwenda juu. Kwa sababu ya madarasa ya kusambaza namna hii, nadhani kwa kitu kinachoitwa jiji, kazi ya jiji sio ya kujenga madarasa ya chini. Mjipange.
Hajaishia kutuletea fedha za madarasa, ameendelea pia kutuletea fedha kwa ajili ya kuboresha huduma ya afya, kwa ajili ya kununua madawa. Hivi ninavyozungumza pia tunajenga kituo cha Burare, na hivi ninavyozungumza kiko karibu 75%. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini hajaishia hapa. Hivi leo ninavyozungumza, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, ninayo taarifa tayari kwamba kupitia mpango wa TASAF kwa mwaka huu wa fedha tayari wilaya yetu ya Nyamagana tumetengewa miradi zaidi ya 15 ambayo inakaribia kugharimu fedha za Kitanzania bilioni 3. Kama alivyofanya vizuri kwenye ujenzi wa sekondari, na sisi Nyamagana tunaleta kilio chetu na ombi letu, ule mkono wake uliofunguka tukapata fedha kwa ajili ya madarasa ya sekondari, pia tupate madarasa kwa ajili ya elimu ya msingi. Ninajua kabisa tayari mpango upo, tayari kwenye bajeti imeshawekwa, wabunge kupitia mbunge wetu Mabula walishapitisha. Tunaomba kwa huruma yake na kwa mapenzi yake alionayo katika wilaya yetu. Sisi Nyamagana, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, kila mtu anayepata hela popote alipo, awe Geita, awe Kagera, awe Mara, wote wanakuja Nyamagana. Kwa hiyo idadi ya watoto wanaoongezeka hapa siku hadi siku ni wengi. Hivi leo ninavyozungumza, Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya ya Nyamagana ni wilaya ambayo kwa mwaka huu wa fedha peke yake tunatarajia kupokea watoto wa kidato cha kwanza zaidi ya 11,000.
Yote yamekamilika kwa 100%, ikiwa ni ujenzi wa madarasa pamoja na uwekaji wa madawati katika madarasa. Madarasa 64 ya magorofa katika shule zetu 13 tumeweza kupitia shule mbili za ujenzi wa magorofa. Umeona kabisa tupo katika hatua sasa ya kuweka slab ya juu, kwa maana tumekamilisha ground floor, na kukamilika kwa ghorofa hii ya chini inawezesha kupata madarasa 64. Lakini mradi huu utakapokamilika sasa tutaweza kutumia sehemu ambayo tumeweza kuweka madarasa 64 kwa mfumo wa magorofa itaweza kuwa na madarasa 256. Kwa hiyo ni ushahidi katika kikao hichi kwamba ujenzi wa magorofa unatusaidia kutumia nafasi ndogo lakini madarasa mengi na kuboresha shule zetu. Tumekuja na ubunifu huu wa kuweza kulipanga jiji letu na kutumia nafasi nzuri, lakini pia kutengeneza mazingira mazuri ya watoto wetu kuweza kusoma.
Sisi tunayo heshima na faraja sana kwanza kwa siku ya leo kutimiza ndoto ya Mheshimiwa Rais ambayo hakika sisi kama wabunge lakini madiwani pamoja na wananchi wengine wote wamekuwa wakitamani kuona watoto wao kwenye maeneo ya shule hizi wanakaa kwa kujinafasi. Mmemsikia mkuu wa shule akisema sasa watoto watakuwa wanakaa 50 kwa kila taaluma ambapo inakwenda kufundishwa. Hili ni jambo kubwa, na dhamira yetu ni kuhakikisha tunakuwa na madarasa ya kutosheleza watoto kulingana na idadi ya vyumba na ule mpango ambao ni mkakati na sera ya elimu inavyotaka. Lengo la Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya 6 ni kuona ya kwamba maendeleo kwenye sekta ya elimu yanakwenda juu zaidi, ndio maana kafanya hiki alichokifanya sasa.
Wilaya ya Nyamagana ambao ni jiji la Mwanza, tumekuwa ni wanufaika ambao hakika ujenzi huu wa vyumba hivi vya madarasa 103 vikianza na vyumba 39 ni utatuzi wa changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa ikitukabili. Maana haya yote ni matokeo ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kabla watoto wetu hawajaanza kuingia madarasani, twende tukavimalize vyumba hivi na tuvikabidhi, tuwe tumemheshimisha Mheshimiwa Rais aliyotoa fedha hizi.